بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake Tafsirul Mizan, baada ya kuzibainisha aya ambazo nimezisoma, ameweka bahthi ambayo ameiita ni bahthi ya riwaya, bahthun riwaiyun. Katika bahthi hiyo tukaona tulizungumze kwa mapana na kulisherehesha neno alhamdulillah. Tukaweza kukaa vikao 21 kujaribu kulinyanyambua na kulieleza kwa upana neno alhamdulillah. Kikao chetu cha leo hiki kitakuwa ni kikao cha 22, alhalaqa athaniyatu wal ishrun, ambacho bado ni bahthun anil hamdi, ni bahthi inayoelezea kuhusu alhamdulillah. Na bahthi yetu ya 21 ni katika kuzungumzia mahusiano yaliyopo kati ya neno alhamdu na jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina la Mtume Muhammad ambalo ni Muhammad, ambalo ni Ahmad, asili yake limechukuliwa kutoka kwenye neno alhamdu. Sasa kwa nini Sayyiduna Muhammad apewe jina la Muhammad au Ahmad au kwa ibara nyingine jina lake liwe limechukuliwa kutoka kwenye neno alhamdu. Alhamdu ni mwanzo, alhamdu ni mwisho. Alhamdu ina sifa mbili. Alhamdu ni neno la mwanzo lililoanza ndani ya kitabu cha Mungu. Ukiufungua msahafu, ukifungua Qur'ani, sura ya kwanza kabisa inaanza kwa neno alhamdu. Kwa hivyo alhamdu ni fatihatu kitabe. Lakini pili, kawaida mtu yoyote anayetoa khutba lazima ianze na alhamdu. Lakini si hivyo tu, alhamdu inatakikana uanze nayo katika mambo yako, ili jambo lako liwe lina Mungu katika shughuli zako na katika harakati zako. Lakini nne, baadhi ya riwaya zinasema sura ya kwanza kushuka ni alhamdu. Lakini vile vile ndiyo mwisho wa shukurani. Unapotaka kushukuru, unapofanyiwa jambo jema, jambo zuri, mwisho unashukuru. Shukurani zenyewe husema alhamdu. Lakini si hivyo tu, alhamdu ndiyo neno linalotoka kwenye kinywa cha almukhlasun, na katika hao ni Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Nuh, Nabiyullahi Daud, Ismail na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao wote ni mukhlasun ambao neno lao la mwisho lilikuwa ni alhamdulillah. Kwa hivyo alhamdu ni khairu bidaya, ni mwanzo mwema, tatba'uha khairu nihaya, unajiwa ni mwisho mwema. Anayeanza jambo lake kwa alhamdu akalimalizia kwa alhamdu ni mtu aliyeanza jambo lake vizuri na vile vile akalihitimisha vizuri. Wa akhiru da'wahum, watu wa peponi, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tukasema ya kwamba kuna mahusiano ya hali ya juu na mafanano kati ya neno alhamdu kuwa ni la mwanzo na la mwisho na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Hadithu Jabir alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kipi kitu cha kwanza kilichoumbwa ni Mwenyezi Mungu? Mtume akasemaje? Akasema, inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nurihi. Mwenyezi Mungu ameumba kabla ya kitu chochote. Ameumba kitu gani? Ameumba nuru ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa ali kutokana na nuru yake. Kwa hivyo kitu cha kwanza, hata kabla ya kuumbwa kalamu, hata kabla ya kuumbwa ubao, lauhul mahfudh, kabla ya kuumbwa vitu hivyo, iliumbwa nuru ya Mtume Muhammad, iliumbwa nuru ya Mtume Muhammad.
Nuru ya Mtume Muhammad min nurihi, kutokana na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana maneno mazuri haya, na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad akawa anaakisi nini? Akawa anaakisi nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaakisi vipi? La ilaha illa Allah. Ummul Mu'minina Aisha aliulizwa kuhusu tabia za Mtume Muhammad, akaambiwa hebu nieleze tabia za Mtume. Allahu akbar! Angalia maneno haya, ni maneno jamia. Akasemaje Ummul Mu'minina Aisha? Akasema kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia za Mtume Muhammad ni Quran. Vile unavyoiona Qurani inavyomzungumza Mtume, inavyosema mambo, ndivyo alivyokuwa Mtume. Qurani ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahu fi ummil kitab, fi ummil kitab, yani kwenye lauhul mahfudh. Kitabun uhkimat sho ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Hunak min ladun hakimin khabir. Ummul kitab. Kwa hivyo mtume akaumbwa. Kwa hivyo mtume ulikuwa ukimuona tabia zake, alikuwa akimathili tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenendo wake ulikuwa ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana ya istikhlaf. Hii ndiyo maana ya kuwa yeye ni khalifa. Na ndiyo maana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alikuwa ni babullah. Aina babullahi alladhi minhu yu'ta, ni Sayyiduna Muhammad nambari 1, mlango wa Mungu. Ukitaka ufike kwa Mungu, ukitaka umjue Mungu, Mungu haonekani. Maadili ya Mungu, tabia za Mungu, akhlaqi za Mungu, mambo ya Mungu, anavyotaka Mungu, alivyo Mungu, tajalla fi anbiya'i wa min ra'sihim Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Allaha khalaqa qabla al-ashiya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam min nurihi. Taban, ieleweke, si kwamba Mungu amemega katika nuru yake akampa Muhammad. La, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mungu hafanani na chochote. Kwa hiyo hana dongo la nuru alilolimega akampa Muhammad. Yani sije kaeleweka hivyo kwamba Mungu anajimwanga, anajinuru, akakata pande lake likawa ni Muhammad. La, huwa laisa bijism wala bijurm. Mungu si kiwiliwili, wala Mungu si kuta, wala Mungu si juta. Yani si kitu ambalo linahitajia mahala, na ndiyo maana la makana la, hana mahala, wala jihata la, wala hana upande. Nuru ya mtume ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo nuru ya Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na ndiyo maana tunasoma katika ziyaratul alwarith iliyopokelewa kutoka kwa imamu wa sita, al-Imamu Sadiq Sayyiduna Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhi, akimzuru babu yake Abi Abdillahi al-Husain, anasemaje?
Ashhadu annaka kunta nuran fil aslabi shamikha wal arhamil mutahhara lam tunajjiska aljahiliyatu bianjasiha.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala. Nakiri ya kwamba wewe ni nur, ulikuwa ni nur. Inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min nurihi. Ashhadu annaka kunta nuran. Umeona nuru hiyo eh? Ni nuru ile ile, ulikuwa ni nur. Nuru hiyo ya Huseni na Ahlul Baiti ikawa inahama kwenye migongo ya mababu, kwenye migongo, kwenye migongo, mpaka ikafikia kwenye mgongo wa Ali bin Abi Talib. Lam tunajiska aljahiliyatu bianjasiha, nuru hii haikuwahi kuhama kwenda kwenye mgongo wa kafiri au mushrik hata siku moja. Rudi katika Ziyaratul Jamia Alkabira iliyopokelewa kutoka kwa Sayyidi wa Maulaya Hasan ibn Ali Al-Askari, imamu wa 11 salawatullahi wasalamuhu alayhi. Assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa wa mawdi'a ar-risala wa mukhtalafa al-malaika wa ma'dina ar-rahma wa khuzana al-ilmi, mpaka mwisho wa ziara utapata asli ile ile, nuru moja, ahlu baitin nubuwa, nuru moja, familia moja, kitu kimoja. Kwa hivyo kwanza ni nuru ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi na ahlul bait ndiyo iliyoumbwa, alafu kwa baraka ya nuru ile ndiyo ikaumbwa kalamu, ikaumbwa kalamu, ikaambiwa kuwa wewe kalamu kun. Mungu katika kuumba kwake hahitaji kutengeneza. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yakitaka jambo anasema uwa, yani akitaka jambo liwe linakuwa. Hata hiyo kusema kun wala hahitaji asemi kuwa. Iradatuhu fi'luhu, kule kutaka kwake tayari ni kuwa, tayari ni kutenda. Kwa hiyo hahitaji aseme. Akaiumba kalamu, akaiambiaje kalamu? Kutokana na nuru ya nani? Na nuru ya Mtume Muhammad. Akaiambia kalamu, uktub ma kana wama yakunu wama sayakunu ila akhiri dunya, andika kila kitu. Kalamu ikawa na kazi ya kuandika, lakini imeumbwa kwa baraka ya nuru ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwenyewe katika riwaya nyingi tu, naomba tusikilize kwa makini hapa. Riwaya nyingi tu anasemaje? Anasema kuntu awwala nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'thi. Naomba salawatu hapo yenye nguvu. Na maneno haya anayataja vile vile kwenye kitabu maarufu ambacho mnakipenda nyote, mnakisoma kwenye Maulidi, Simtu Durar cha Al-Habib Umar. Kuntu awwala nabiyina fil khalq, nilikuwa wa mwanzo katika mitume, ndiyo mtume wa mwanzo. Hata kabla ya Adam tayari Sayyiduna Muhammad yupo. Kuntu awwala nabiyina fil khalq, kwa hivyo mtume ni wa mwanzo. Wa akhirahum fil ba'thi, na ndiyo wa mwisho fil ba'thi, na ndiyo wa mwisho kupelekwa, ndiyo wa mwisho kupelekwa utume. Hakuna mtume mwingine tena baada ya mimi. Alhamdu, angalia mahusiano hayo eh? Alhamdu, sura ya ngapi eh? Sura ya mwanzo. Sayyiduna Muhammad, mtume wa mwanzo. Alhamdu, shukurani, neno la mwisho. Sayyiduna Muhammad wa mwisho kufanyaje? Kutumwa kama mtume. Na ndani ya Qur'ani Ahzabu 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khatama an-nabiyyin. Muhammad si baba wa yoyote katika nyinyi wanaume, lakini ni mtume wa Mungu, ni rasuli wa Mungu na ni mwisho wa mitume, khatama an-nabiyyin. Alafu sasa naomba tusome kwa pamoja maneno aliyoyaandika mwanazuoni mkubwa wa Kishafii huyu Al-Musili aliyefariki mwaka wa 657, ukurasa wa 50 kwenye kitabu chake alichokiita Manaqibu Ali Muhammad. Ameandika, anasema hivi: waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Adam wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama wa ana awwalu man yuftahu lahu babul janna. Mtume anasema Adam na mitume wote waliobakia watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama, tahta liwai yauma alqiyama, watakuwa chini ya bendera yangu kuanzia Adam. Wa ana awwalu man yuftahu lahu babul janna, na mimi ndiyo mtu wa kwanza nitakayefunguliwa mlango wa peponi. Naomba salawatu.
Abil Qasim Muhammad.
Kabla ya kuingia Adam, Abul Bashariya, baba ya watu, kabla ya kuingia Nuh, baba wa watu wa pili, kabla ya kuingia Ibrahim, Abul Adiyani Samawiya, baba wa dini zote za mbinguni, kabla ya kuingia Musa, sahibu Taurat, aliyepewa kitabu cha Taurati, kabla ya kuingia Daud aliyepewa kitabu cha Zaburi, kabla ya kuingia Isa aliyepewa kitabu cha Injili, atakayeingia peponi, atakayefunguliwa mlango wa kwanza ni Sayyiduna Muhammad. Ibn Abbas anasema siku ya Kiyama kutawekwa bendera katikati ya pale watu walipokusanywa. Bendera ile itakuwa inaelekea upande wa Sirat, njia inayokwenda peponi, na bendera hiyo itakuwa na matawi 73 na itakuwa imekitwa na nguzo inayotokana na yakuti nyekundu. Bendera hiyo itakuwa ni kubwa, kila watu watakuwa wamekaa chini ya hiyo bendera, kwenye kivuli cha hiyo bendera, kila watu na magurupu yao na makabila yao na mataifa yao. Bendera hili itakuwa imeandikwa maneno yafuatayo: hadhihi rayatu khatamil mursalin wa sayyidil mursalin, hii ni bendera ya mtume wa mwisho na bwana wa Waislamu wote. Fa idha furigha min alqada'i rufi'at, watu wakashamaliza kuhukumiwa, bendera hili itaondolewa ipelekwe hapo mahala anapojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jada Allahu Ta'ala alaina biridha. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe ridhaa Mtume Muhammad aweze kuturidhia. Wa munna alaina biafwihi yawma nalqa, Mungu utusamehe na utupe taufiki vile vile siku ya Kiyama tuweze kukutana na Mtume sallallahu alayhi wa ali chini ya hii bendera. Wa nasaluhu aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Mungu tunakuomba utupe pepo, lakini vile vile utukinge na adhabu ya moto katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ilahi amin. Ukurasa wa 46 wa kitabu hiki hiki cha Manaqibu Ali Muhammad utaona vipi mtume ni wa mwanzo, vipi ni wa mwisho, na vipi Suratul Hamdi ni ya mwanzo na ni ya mwisho. Mahusiano haya. Kwa hivyo wewe ukisoma alhamdulillah, ile neno alhamdu tayari pale umemtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, Alipokufa Sayyiduna Muhammad, Amirul Mu'minin Ali akawa anamkosha Mtume. Alipomkosha Mtume akamuangalia Sayyiduna Muhammad, anapendeza, anang'ara, anang'ara, ananyiritika. Akamwambia Mtume, assalamu alaik bi abi anta wa ummi ya habiballah, tibta hayyan wa tibta mayita, amani we juu yako ewe kipenzi cha Mungu, na apa kwa baba yangu na mama yangu, ewe kipenzi cha Mungu, wakati ulipokuwa mzima ulikuwa unapendeza, ulikuwa unang'ara, lakini leo umetangulia mbele za haki, ni maiti, lakini bado unang'ara. Ya Rasulallah, laqad inqata'a bimautika ma lam yanqati' bimauti ghairik, kwa sababu ya kufa wewe limekatika, limefika mwisho jambo ambalo mtu yoyote akifa haliwezi kufika mwisho. Nalo ni jambo gani? Minan nubuwati wal imbai wa akhbari sama. Utume hakuna tena, utume umekomea, umefika mwisho. Habari za mbinguni zitakuwa haziji tena, Jibrili haji tena, kwa sababu ya wewe umeondoka duniani. Ali akazungumza maneno mengi, mwisho akamwambia Mtume, fadhkurna inda rabbik ya Rasulallah, uko mbele za Mungu, tutaje uko mbele za Mungu. Waja'alna min balik, na utuweke kwenye akili yako. Wassalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh, amani na baraka za Mungu ziwe kwako. Ali anamwambia Mtume, wewe kwa kufa kwako utume ndio umekoma, ndio mwisho, kuonyesha mtume ni wa mwisho, ni wa mwanzo na ni wa mwisho, kama ilivyokuwa alhamdu ni ya mwanzo na ni ya mwisho. Naomba hapa unisikilize kwa makini. Ali akamwambiaje Mtume? Kwanza maneno, pointi mbili ni muhimu sana hapa. Pointi ya kwanza, Ali anamsemesha Mtume, laqad inqata'a bimautik, anamsemesha Mtume, ya habiballah tibta hayyan wa tibta mayita. Hii ni dalili ya kutosha kwamba maiti anasikia, sawa sawa. Hii ni dalili ya kutosha kwamba maiti anaona na anajua, wa illa Ali asingemsemesha Sayyiduna Muhammad. Lakini si hivyo, jingine hapa anamwambia fadhkurna inda rabbik waja'alna min balik, anamwambia tutaje, tukumbuke. Hii ni kuonyesha kwamba waliokufa hawajafa, ni wazima, na kwamba waliokufa wanaweza kwenda kutuombea, akiwemo Sayyiduna Muhammad. Kwa hivyo si sawa sawa maneno ya wanaojiita mawahabi, wanaoitakidi ya kwamba ukishakufa ndio umekufa tena, huna faida tena. La, ukishakufa haujafa. Almautu huwa intiqalun min hayatin ila hayatin ukhra, kifo ni kuhama kutoka kwenye maisha kwenda kwenye maisha mengine. Neno zuri hili la kiongozi wa waumin, imamu wa kwanza na khalifa wa kwanza baada ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliposema kwamba mauti ni nini? Hakika ya mauti, mauti huwa istikmalul hayati. Shu huwa shu istikmalul hayati. Bwana mzungu, haya maisha tunayoishi yana upungufu, haya maisha tunayoishi yana mapungufu. Kufa, ukifa ndio huu uhai unakamilika, unakwenda kwenye ukamali. Fabasaruka lyauma hadid, mato yako, macho yako, uoni wako leo ni hadidi, unaona kwa upana zaidi. Macho yako leo hayaoni isipokuwa mita fulani. Kuna mita maalumu, mita hizo zikifika mwisho huoni tena, ndivyo sivyo? Na kunapokuwa na ukuta kati yako wewe na mato, na Na macho huoni, ndivyo sivyo? Lakini ukashakufa, la, macho hayahitaji ukuta, yanaweza kuona zaidi ya ukuta, yanaweza kuona zaidi ya masafa. Ndani ya dakika moja unaweza kuwa umekwenda Mwanza ukawasalimia watu wa Kahama, ukarudi Kahama, ukaja zako Kibewani, ukatoka Kibewani ukaenda Kubafuta, ukaja Kigogo. Basaruka alyawma hadid, upeo wako ni mpana zaidi, ni mkubwa zaidi. Fadhkurna inda rabbik, tutaje mbele za Bwana wako. Ali alipomaliza, maana mtume alikufa akiwa mikononi mwake, amembeba bi abi wa ummi, la ilaha illa Allah. Fadat ruhu wa huwa biyadi Ali ibn Abi Talib, roho inamtoka mtume yuko mikononi mwa Ali bin Abi Talib. Alipokufa Ali akachukua mkono wake akamziba mato, akamziba macho, akamweka vizuri mtume. Ali alipotoka akasema, ma ghada dam'i inda nazilatin illa ja'altuka lilbukai sababa fa idha dhakartuka samahatka bi minni aljufunu fafada wansakaba. Mwenyewe akawa anasema, innama dunya anaun wa qusaruha munau law naja khalqun min almauti la'asha alanbiyau. Haitaki salawatu hiyo. Salawatu hizi ni salawatu za watu ambao hawampendi mtume, ni salawatu za watu ambao wala hawana habari na Ahlul Bait. Yani ni salawatu za watu waliochoka choka, yani watu nyoro nyoro, wafuasi wa Yazidi Yazidi. Nyinyi ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Wafuasi wa Ali ibn Abi, moja ya sifa yao akitajwa mtume nywele zinawasimama. Nywele zinawasimama, malaika haya yanasimama. Ndio wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Hebu nataka swala watu wenye nguvu inaonyesha kwamba hapa pana mashia, sio masuni, sisi sio masuni. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Bado kuna watu wamekaa hawajakaa kidarasa. Hebu naomba tukae kidarasa kwanza. Unajua ule mkao pia unachangia ile choka choka. Haitakikani, haitakikani wafuasi wa Ali wawe nyoronyoro. Nyinyi watu mashupavu, nyinyi wanajeshi. Ni jeshi la Mahdi nyinyi. Hebu naomba salawatu tatu za nguvu nione kama jeshi kweli la Mahdi. Tatu za nguvu. Ma ahsant. Ma ghada dam'i inda nazilatin illa ja'altuka lilbukai sababa. Ali anasema ninapokumbwa ni matatizo, nikipatwa ni msiba, nimefiwa ni mtu yoyote, chozi langu likitoka, basi chozi linatoka kwa sababu ninakumbuka siku aliyokufa mtume. Kinachoniliza ni msiba wa mtume, na ninapokukumbuka basi macho yanatoa machozi. Mtume ilikuwaje akaondoka duniani? Alafu anasemaje? Hapa duniani ni mahala pa tabu, mahala pa matatizo. Lau hapa duniani ndiyo mahala pa kuishi mtu milele, basi mitume wangeishi wasingekufa. Innama dunya anaun wa qusaruha munau law naja khalqun min almauti la'asha al-anbiya'u. Maulati Zahara mwenyewe akawa anasemaje alipokufa mtume? Alipokufa mtume, mtume alipokwenda kuzikwa, akatiwa kaburini, akafukiwa mchanga. Nani anafukiwa mchanga? Zahara hakuweza kuvumilia. Alipokuja Bilal anamwambia Bilal, ya Bilalu, kaifa tabat anfusukum an tahuthu turaba ala habibi rasulillah, ya abata ajaba rabban daa Ya abatah wa min jannati lkhuldi ma'awah, ya abatah Jibrilu yan'ah, ya abatah ala man khallafta alhasana walhusain. Akawa anazidi kusema madha ala man shamma turbata ahmadi alla yashumma mada zamani ghawaliya subbat alayya masaibun law annaha subbat ala alayami udna layaliya.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala. Dunia ni mahala pa matatizo. Mmewezaje wezaje mtu kama Muhammad kumweka kaburini? Mmeweza weza vipi? Akawa mwenyewe anaelezea matatizo baada ya mtume kuondoka duniani. Alhamdu laha sifatani, huwa al-awwalu wal-akhiru, wa sayyiduna Muhammadun huwa al-awwalu wal-akhiru. Na mtume naye ana sifa mbili zile zile za kwenye alhamdu, sifa ya umwanzo na sifa ya mwisho. Naomba tumsikilize Ali kidogo kwenye Nahjul Balagha anavyolizungumza neno alhamdu katika sehemu nyingi na sehemu tofauti. Anazungumza Sayyiduna Ali akilizungumza neno alhamd, anasema ahmaduhu istitmaman li ni'matihi wastislaman li'izzatihi wasti'isaman min ma'siyatihi wa asta'inuhu faqa ila kifayatihi innahu la yadhillu man hada wala yailu man aada wala yaftaqiru man kafa fa innahu yani alhamdu arjahu ma wuzin wa afdalu ma khuzin. Namsifu Mwenyezi Mungu, namhimidi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukamilika neema yake. Namhimidi. Kwa nini nasema alhamdulillah? Kwa sababu neema yake imekamilika. Amenipa taufiki, nimeamka salama salmini. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa ali alikuwa akiamka kitandani, akitoka pale kitandani, kitu cha kwanza anakwenda chini kusujudi, anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kitu cha kwanza. Wastislaman liizzati. Kwa nini nasema alhamdulillah? Kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimenyanyua mikono, siwezi kuingilia uwezo wake. Nasema alhamdulillah kwa kutaka Mungu anihafidhi na kumuasi yeye na kumkosea. Nasema alhamdulillah, umenipa taufik, nimeweza kufunga kuanzia asubuhi, sijaweza kufanya aina yoyote ya dhambi na maasiya. Nani amekuwezesha hujazungumza urongo kutoka asubuhi? Ha? Allah. Nani amekupa taufiki hujaangalia haramu kutoka asubuhi? Nani? Allah. Nani amekupa uwezo hujawahi kugombana na mtu kutoka asubuhi? Nani amekupa uwezo hujaacha swala tano kutoka Ramadhani imeanza? Amwezi kusema Allah. Midomo yenu matatizo gani? Mna nini leo? What is problem? What is going on? Kwa sababu mmefunga? Kwa sababu wamefunga, mzee Mwakitogo. Sasa naomba ni wanakilieni hapa kwenye kitabu Qisasul Urafa cha Sheikh Hatam Ibrahim. Anamzungumza mwana wazuoni mkubwa arifu aliyekamilika, As-Sayyidul Qadi At-Tabrizi rahmatullahi ta'ala alayhi, mwana wazuoni mkubwa, mcha Mungu mkubwa. Bwana huyu As-Sayyidul Qadi alikuwa mwezi wa Ramadhan, kumi la mwanzo lote lilikuwa ni kumi akilitumia kwenye kusomesha Yani vikao vyake, darasa zake zilikuwa ni nyingi sana, wanafunzi wakijaa, na darasa zake zilikuwa zikiendelea mpaka usiku baada ya iftari. Na alikuwa Sayyidul Qadhi kwenye mwezi wa Ramadhani, yeye na wanafunzi wake ndio walikuwa wachangamfu wa masomo kuliko siku nyingine za kawaida. Sayyidul Qadhi rahmatullahi ta'ala alayhi, mwalimu wa maurafa unaowasikia akina Allama Tabatabai, akina Ayatullahi Bahjati, mwalimu wao huyu Sayyidul Qadhi rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwezi wa Ramadhani ndio wanafunzi wake walikuwa wachangamfu zaidi na yeye ndo alikuwa na uchangamfu zaidi wa kusomesha. Lakini nataka nikwambie kubwa zaidi ya hilo, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ahsan. Ahsan. Ali ibn Abi Talib alikuwa akienda vitani anafunga virozo na maajabu. Yaani Ali ili apate nguvu za kupigana jihadi, za kuutikisa upanga, alikuwa anafunga na kuwa na saumu, sio anajaza tumbo. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumbo likijaa linawazuilia na mambo ya Mungu. Tumbo likiwa tupu kama nyinyi hapa mlipofunga, ndio uchangamfu wa kusoma, wa dhikri, wa ibada, wa darasani. Sayyidul Qadhi alikuwa hali hiyo. Darasa zake zinaendelea mpaka saa 4 usiku. Saa 4, saa 6 ndio mwisho wa darasa zake. Kumi la kwanza na kumi la pili. Likiingia kumi la mwisho, Sayyidul Qadhi alikuwa haonekani. Kila mnavyomtafuta hamwezi kumpata, anapotea. Na ilikuwa hii ni sira yake Sayyidul Qadhi rahmatullahi ta'ala alayhi mpaka ameondoka duniani. Kumi la mwisho anapotea, haonekani. Said Muhammad Hasanul Qadhi, mwanachuoni mkubwa huyu mcha Mungu ambaye ana vitabu vingi tu, yeye alikuwa mwanafunzi akisoma Najaful Ashraf. Siku moja akenda kwenye darasa la Sayyidul Qadhi. Mwanzo kulikuwa na adabu za ilmu. Said Muhammad Hasanul Qadhi, la afwan, Ayatullah Sheikh Muhammad Taqiyul Amuli amekwenda amesimama mlangoni, anamsubiria Sayyidul Qadhi amfanyie istikhara. La ilaha illa Allah. Istikhara. Nyote si mnajua kufanya istikhara nyinyi? Istikhara, chukua tasbihi hii hapa. Aina subaha? Hii hapa tumepata. Tasbihi hii hapa. Chukua udhu, na wafundisha leo istikhara. Lakini siwapeni, na wafundisheni tu, siwapeni. Kuna tofauti ya kufundishwa na kupewa. Chukua tasbihi unayoiona, unasoma qul huwallahu mara tatu, unachukua udhu, qul huwallahu mara tatu, unaelekea kibla. Ukiswali rakaa mbili sio vibaya za haja. Ukishamaliza unasoma dua, dua maalum. Unanuia kwanza, baada ya kunuia unamswalia Mtume mara qul huwallahu mara tatu, mswalia Mtume mara tatu, alafu una dua unasoma, astakhiru Allah fi afiyatin ya man ya'lam ihdi man la ya'lam, ha? Ya man la ya'lam ihdi man la ya'lam, mpaka mwisho wa hiyo dua. Ukishamaliza unaikamata tasbihi, unaikamata mikono miwili sehemu mbili pasi na kuainisha, alafu unaanza kuzihisabu, unazitoa mbili mbili, huku mbili, huku mbili, huku mbili. Zikibakia ukizivuta zote, zikibakia mbili, hilo jambo ni zuri, wewe lifanye, halina mushkil. Ikibakia moja, hilo jambo lina matatizo, liache. Zikibakia tatu, hilo jambo ukifanya sawa, ukiacha sawa. Hii ndio istikhara, iko kwenye Mafatihul Jinan.
Hii dua ni dua gani Sheikh?
Ha?
Dua gani?
Atutoe vitu bure bure. Sheikh Muhammad Taqiyul Amuli amesimama mlangoni, anamsubiria As-Sayyidul Qadhi amfanyie istikhara. Alipotoka Sayyid muda mrefu amesimama. Sayyidul Qadhi alipokuja anamwambia, mimi nashangaa miaka yote huko Najaf hujui kufanya istikhara, na ni mtu mkubwa, hujui kufanya istikhara. Anasema Sheikh, anasema nikasikia aibu. La, nikamwambia Sheikh, mimi si kwamba sijui kufanya istikhara, lakini kwa nataka unikabidhi, unipe ijaza, unikabidhi istikhara, unikabidhi, unipe ruhusa, ijaza. Sawa sawa, eh? Unipe ijaza ya istikhara. Sema riwaya zipo, riwaya za maimamu ni ijaza tosha kufanya istikhara, hauhitaji ijaza maalum. Akamwambia la sayyidi wa maulaya, la, mimi alikuwa nataka wewe ndio unikabidhi. Unaona adabu za ilmu, eh? Adabu za ilmu. Na ndiyo maana watu wa zamani walikuwa na ilmu. Ilmu sio kusoma vitabu vingi, wala ilmu sio kuhafidhi vitu vingi. La, ilmu ni kitu chingine. Leo hii ni kitu gani unachotaka ukakikosa ukenda kwenye mtandao, kwenye Google? Kuna shekhe mkubwa kama Google. Neno gani chochote unachokitaka Google. Unataka kujua maana ya neno khatam, nenda leo kwenye Google, andika tu khatam, zitakuja kamusi zaidi ya 1000. Lakini je, anayekwenda Google anatoka na ilmu? Sasa angalia adabu ya ilmu. Sheikh Muhammad Taqiyul Amuli anajua kufanya istikhara, lakini amekwenda kwa Sayyidul Qadhi apewe ijaza ya istikhara, akakabidhiwa istikhara. Angalia faida ya kukabidhiwa istikhara. Akakabidhiwa sasa ijaza. Alipokabidhiwa akapewa na dua maalum, akaelezwa baadhi ya masharti ayafanye, akapewa na siku za kufanya. Siku hiyo amekaa Masjidu Sahla, anafanya zile amali alizopewa za istikhara. Akaja mtu anampiga mgongo, anampiga bega, anamtaja kwa jina, anamwambia, je, uko tayari Imamul Hujja aje akutembelee uonane naye? Haitaki swala watu hiyo. Akaanza kutetemeka na kubabaika, hana raha, hana amani. Basi ile hali ikapotea. Alipokwenda Sayyidul Qadhi hayupo. Alipokwenda nyumbani kwa Sayyidul Qadhi, Sayyidul Qadhi akamkaripia na kukasirika, kama nyinyi hamjakuwa tayari kumpokea imam, kwa nini mchukue dhikri na dua za kwa ajili ya imam? Sayyidul Qadhi amesikia maneno haya, lakini yote ameyatambua. Kisa hiki kina mafunzo mengi, lakini funzo nilikuwa nalitaka kwenu ni funzo, ukifunga unachangamka. Mawalii wa Mungu na maurafa, funga ndiyo iliyokuwa inawapa nguvu ya kufanya kazi, sio kuchoka kufanya kazi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.